Tunafurahi sana, ukiacha Wandengereko na taifa linafurahi kwa sababu Samatta amefanya kila bidii na kila jitihada. Jana amepata tokeo la kupata goli moja kuipa timu yake ya Genk.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Naitwa Abdu bin Khamisi Omar Ngarifumbwa, mkazi wa Soko Mjinga. Mimi nafurahikiwa sana na hali na matokeo ya jana aliyopata Mbwana Samatta kwa bidii aliyoifanya na kwa jitihada walioifanya wazazi wake mpaka kufikia hatua ile. Kwani kufika hatua ile ni bidii ya kwako mwenyewe na bidii ya kuwasikiliza walimu wako. Na laiti wangalikuwa walimu wote kama walimu wa Mbwana Samatta na viongozi wote wanamuongoza Samatta wangekuwa kama viongozi wengine nao wanafanya hivi, mimi nadhani kipaji chetu cha mpira kingefika mbali na wachezaji mbalimbali nao wangefika mbali. Lakini kikubwa kinachotukwamisha viongozi. Mtu anaweza kuwa na kipaji kilichokuwa kizuri na kawa anacheza mpira mzuri, lakini kwa kuangalia kwamba ana mjomba wake nyumbani shamba kazi hana, anaamua kumpaisha mjomba wake na kumtengenezea mandhari mazuri. Wale wenye vipaji wanaachwa katika nchi, wanadidimizwa. Hili ndio tatizo ambalo tunalo katika nchi yetu. Mathalani juzi tu hapa tumeona taifa ilikuwa mashindano ya kuangaliwa vipaji na wamekwenda vipaji mbalimbali, lakini wengine wamerudishwa kuambiwa kwamba mili yao ni midogo, hali ya kuwa mtu ana mwili mzuri na mpira anacheza vizuri, lakini kwa vile mtu ana pendekezo la mtu fulani ampe ongo 200 300 aweze kusonga mbele. Kwa hiyo kwa namna hii hatutoweza kupata vipaji kama Samatta. Mimi ninachowaomba viongozi watoe mimi, waiondoe rushwa nafsini mwao, wanyakue vipaji, tumpate mtu kama Samatta. Na waomba viongozi wa TFF, viongozi wa FIFA waliangalie hili. Sina la zaidi, bali namshukuru Allah kwa kuonyesha kipaji chake Bwana Samatta, na Watanzania tukafurahika, hususa sisi Wandengereko, kwa sababu tunafurahi sana kumuona Bwana Samatta anafanya vizuri.
Bwana, mimi naitwa Kasim Mpindo. Nikija katika mada ya Samatta ni kwamba kwanza niseme Samatta ni mpambanaji. Ni jambo la kujifunza kwa Watanzania na hususan wachezaji pia. Kwamba jana kitu alichokifanya kuifunga Liverpool ni jambo kubwa sana katika maisha yake. Na kiufupi kwamba ni goli la uwezo. Hata wewe mtazamaji au sisi mashabiki wa mpira binafsi tukiliangalia goli la Samatta ni uwezo mkubwa aliofanya. Sababu ukiangalia katika nafasi aliyekaa na kupiga kichwa mpira mbele ya mabeki kama akina Virgil van Dijk na wengine wengi pale tulikuwa tunaona kwamba ni goli la uwezo na ni juhudi binafsi yake yeye binafsi kujituma. Kwa hiyo ni jambo la msingi kwa Tanzania, ni faraja kwa nchi yetu na hususan hata kwa wachezaji pia ni jambo la kujifunza kwamba waige mfano anaofanya Samatta ili kuendeleza soka la nchi yetu pia. Ninaposema Tanzania tuige mfano wa Mbwana Samatta, nikiwa na maana kwamba Samatta ni mtu ambaye alijitolea katika swala la kimpira, kwa sababu tulikuwa tunasikia historia kwamba sijui walikuwepo wachezaji kama kina Shabani Nonda sijui na nani, lakini kiufupi kwamba kwa hapa katikati katika kizazi chetu sisi hivyo vitu kidogo vimekuwa kama ni vitu ambavyo hatukuwahi kuviona. Kwa hiyo Mbwana Samatta ni jambo kubwa sana walifanya kwa wakati wetu, na ni waasihi pia wachezaji wajitume ili kuendelea kuleta hamasa ya soka katika nchi yetu, ili hata sisi mashabiki tujue kwamba kweli wachezaji wetu wanafanya hichi na hichi na hichi, ili tuendelee kuipenda timu yetu na tuendelee kuzipenda klabu zetu pia.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.